Nashukuru nimekuja kujiandikisha kwenye mtaa wangu, mtaa wa Humbi. Mpaka sasa wamejiandikisha watu kama 120 na kitu. Bado uandikishaji uko chini, kwa hiyo tunaangalia namna ya kufanya utaratibu wa mkurugenzi kuangalia kuomba approval ya kuwa na vituo vya ziada kwenye maeneo ambayo wananchi wataweza kujiandikisha. Lakini la pili, nitaka nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi wa jimbo la Nzega mjini na halmashauri ya mji wa Nzega, kuambia kwamba pamoja na kuwa daftari hili ni daftari la kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini takwimu tunazozipata hapa vile vile ndizo takwimu zitakazotambulika katika makazi. Kwa hiyo pamoja na uchaguzi ni tukio la mara moja tu, lakini taarifa zinazohifadhiwa kwenye daftari la ukazi ni maana yake ni kwamba zinatusaidia kujua na kutambuana wakazi wa mtaa husika. Kwa hiyo nataka niwahamasishe wananchi wa mji wa Nzega waweze kuangalia kuhakikisha kwamba tunatumia hizi siku 10 kujiandikisha vya kutosha. Nimeongea na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, nimemshauri kwamba aombe approval kutoka TAMISEMI kwa ajili ya badala ya mtaa wa Humbi kuwa na kituo kimoja, basi kuwe kuna kituo zaidi ya kimoja kama FDC na maeneo mengine. Lakini yapo maeneo ambayo Nzega ndio yanatukusanyisha wananchi. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza subunit, vituo vidogo kwenye hayo maeneo, ikawa ni extension ya kituo kikuu kwenye mtaa husika, kwa sababu mji wetu mara nyingi tunafahamiana sana. Mfano eneo kama community center linaweza likawa ni eneo ambalo linatumika na mitaa yote 14 ya mji, kwa sababu pale ndiko ambako wananchi wa Nzega wanaamka asubuhi, wanaenda kazini mpaka saa 12, saa 1, saa 2 usiku. Kwa hiyo ni rahisi mtu ambaye anafanya shughuli zake pale, anaishi Majengo, kukiwa na kituo kidogo cha Majengo pale wanaweza kujiandikisha, kwa sababu daftari hili pamoja na nia ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwetu kama halmashauri ya mji litatusaidia kupata taarifa sahihi za wakazi wa mtaa husika, ili tuweze kufahamu idadi ya watu katika ya wakazi husika katika eneo hilo. Kwa hiyo hili litatusaidia kwa sababu siku ya mwisho tunataka tufanye comparison ya taarifa za sensa, taarifa za daftari la wakazi, tuweze kuzichakata hizi taarifa zote kuweza kupata exact number ya population ya wakazi wa mji wa Nzega. Changamoto kwa culture ya watu wa Nzega huwa ni watu wa dakika za mwisho. Kwa hiyo naamini kwamba zikibaki siku 3-4 vituo vitakuwa vimejaa sana. Ndio tabia yetu sisi hapa kwamba tunaulizanaga, aisee, vipi mzazi, bado siku ngapi? Ah, leo siku ya 3, basi nitaenda kesho. Siku ya mwisho ndo huwa tunajaa. Lakini nataka niwashauri wananchi wa mji wa Nzega, twendeni tukajiandikisha vya kutosha, lakini vile vile tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wanao reflect mahitaji yetu ya sasa, wanaoweza kutusimamia kwa shughuli zetu za mitaa na kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinazoletwa katika mitaa yetu kwa ajili ya shughuli za maendeleo wanazisimamia vizuri, kwa hiyo na watalinda haki za raia katika mitaa yetu. Kwa hiyo ushauri wangu tu ni kwamba twendeni tukajiandikishe.